Na mtazamaji, unazidi kufuatilia taarifa zetu za upeo wa TV47, nizidi kukutaarifu. Wanaharakati wa haki za binadamu nchini wamepinga vikali uchaguzi wa hivi karibuni wa Uganda, wakipuuzilia mbali ushindi uliotangazwa wa Rais Yoweri Museveni. Wamesema kuwa mchakato huo haukuwa wa kidemokrasia. Wanaharakati wanasema kuzimwa kwa mtandao wakati wa uchaguzi ulikuwa umepangwa, jaribio la kuficha ushahidi wa wizi wa kura, kukamatwa kiholela na kutoweka kwa watu. Wameshtumu vikosi vya usalama vya Uganda kwa kuvuka mipaka kutoka kutoa ulinzi hadi kuingilia moja kwa moja, wakisema kuwa maajenti wa upinzani kutoka chama cha National Unity Platform waliripotiwa kufukuzwa katika vituo vya kupigia kura au kutekwa nyara ili kuzuia wasimamizi wa upinzani kufuatilia mchakato wa kuhesabu kura. Wanaharakati wametoa wito wa kuachiliwa mara moja kwa watu waliokamatwa na waliotekwa nyara.
Museveni deployed an algorithm designed to hit a 70+% threshold. This was a coronation by calculation, not a count.
AU's complacency today sets a dangerous precedent, suggesting that the Africa we want is one where sovereignty is stolen at the barrel of a gun while continental body looks the other way.
We demand for the release of all political prisoners. In this, we demand the immediate and unconditional release of all the prisoners, activists, and abductees. The world must stop subsidizing a dictatorship that uses the tools of democracy to dismantle it.